Dua hili kwa ajili ya kijana wetu ambaye sasa hivi amekuwa na matatizo mazito. Hili jambo limemkuta ni zito sana, na kwa kusema kweli limetutia hofu wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba pamoja na wadau wote katika tasnia hii ya soka na Watanzania kwa ujumla. Kusema kweli, kijana wetu ni mcheshi, anapenda kukaa na watu vizuri, tumemzoea sana. Kwa kweli Mungu afanye wepesi kwa alipo, aweze kurudi salama. Amin. Mimi nadhani mambo mengine ni kwa ajili ya wenyewe tu, vyombo vya dola watatoa taarifa wao wenyewe, sababu sisi hatuwezi kuingilia mambo yao. Lakini sisi kama wazee hapa tumemwombea kijana wetu kwa Mwenyezi Mungu ili amuondolee ile ambayo imemkuta sasa hivi. Kwa kweli yuko kwenye kiza kizito sana. Naomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika hilo ili aweze kurudi pamoja na sisi wenzake katika kutengeneza klabu yetu ya Simba.
Wapenzi wa Simba na wananchi kwa ujumla, leo tumefanya kisomo, sio kisomo hasa, tumefanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atoe kila wepesi, Mohamed aachiwe, na sio aachiwe tu, aachiwe akiwa salama. Wanachama wa Simba na wasiokuwa wa Simba, wanaotaka usalama na maendeleo, tumejumuika hapa wote. Hakuna mwenye nia mbaya katikati yetu sisi wote, nia yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Hii tumefanya dua kumuomba Mwenyezi Mungu atoe kila wepesi, Mohamed aachiwe na aachiwe salama. Hiyo ndiyo madhumuni ya kufanya dua hili leo, na sio Mohamed tu, yule yeyote ambaye ndani ya Simba na nje ya Simba, basi wepesi upatikane kwa kuachiwa salama. Hiyo ndio ilikuwa madhumuni yetu, na tunaomba tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini kwamba kwa dua hii Mohamed atatoka salama salimini. Tunaamini kwa maana Mwenyezi Mungu ameomba, ametaka, ameamrisha tumuombe, sisi tunaomba, na kwa sababu yeye mwenyewe ameamrisha tumuombe, sisi tunaomba, tunaamini Mwenyezi Mungu atatoa wepesi na Mohamed ataachiwa huru, na sio kuachiwa tu, ataachiwa salama.
Kwa kila namna unavyotaka, ili atakuwa pale uwanjani. Haya ni matarajio yako Mungu, na hapana shaka utatuondolea majaribio hayo.